Wale wafanyikazi ambao wako kwa zile ofisi wanakula mshahara wa bure. Bunge power, bunge power. Saizi ni wiki ya tatu stima zimekatwa na stima hazijarudi. Kitu ya kushangaza sana, kitu ya kusikitisha sana gavana. Sijui kama priorities zako ziko wapi, mimi nashindwa kuelewa kama priorities zako, sijui kama ni hizi token hizi za kusafiria nje, sielewi. Na hatuja kuchagua gavana ili ukuwe ni mtu wa kutalii nchi za nje. Hii kitu tunakataa gavana Mung'aro. Haujajiweka hapo. Mepita pale fire station pale, kuna kagari kale kadogo kale hakana tairi, kamewekwa parking. Gavana unatusinya. Acha nikwambie. Na si tafadhali, acha nikwambie. Vile ambavyo unafanya endelea kufanya hivyo hivyo. Maana tukageuka tukupeleka nyumbani. Bwana Spika umesema hakuna kupeleka nyumbani. Mimi kama mwananchi nimesinywa gavana, hata ukageuka twakupeleka nyumbani. Hilo lijue. Ulitununulia gari, ile lori ya zaidi ya milioni 30. Ukasema kwamba ile lori itarekebisha hizi mataa za barabara. Hizi mataa hazifanyi. Ile lori kazi yake ilikuwa ni nini? Gavana, ningekutusi lakini ni vile na kuheshimu. Nakwambia ni vile na kuheshimu wewe kama babangu. Unaona? Lakini nakwambia unaniudhi gavana. Milioni zaidi ya 30 zimeenda kununua ile gari irekebishe mataa ya barabarani. Saizi ukitembea ni giza tupu. Ile gari ilikuwa inafanya kazi gani? Nataka tuambie. Nataka tuelezee kazi ya ile gari ni gani? Nataka tuone pengine mataa ya kule Bamba, Ganze, ndani ndani kule pengine yamekufa. Nitaelewa. Kwa sababu uko mbali. Kwa ofisi yako, kuanzia kwa ofisi yako giza. Unatembea St. Thomas, unazunguka kwa hospitali giza. Alafu unasema ulinunua gari ili rekebishe hizi mataa za barabarani. Gavana, nakwambia. Ninakwambia. Alafu nataka nikwambie hivi. Gavana, hunitishi. Hiyo kitu lazima. Tulia speaker. Nataka nikwambie hivi. Nataka nikwambie hivi. Kukufa ni siku moja. Kukufa ni siku moja. Eda uniteke nyara. Eda uniteke nyara nitakufa. Hata usiponiteka nyara tena nitakufa. Kivyo vote vile nitakufa. Lakini nataka nikwambie hivi Gavana Mung'aro. Ile shilingi ambayo wewe unaitumia vibaya, hiyo shilingi sio yako. Hiyo shilingi sio yako. Hiyo shilingi ni ya mwananchi wa Kilifi County. Ni shilingi ambayo wale sesi wale wanabeba, wanaokotokota, lori litoke kule chini la mawe, urokote rokote. Biashara hizi humu ndogo ndogo hizi za permit hizi urokote rokote. Alafu ni kutsambula tu. Nataka nikwambie hivi bwana gavana, hatujaridhika. Nataka ujirekebishe. Na siogope ama bloga wako wakuje wamalizane na mimi. Tunaudhika sana sisi wana Kilifi. Tunaudhika sana. Tunaudhika sana sisi wana Kilifi. Saizi umenyonga ma MCAs wako. Umewakunja kunja ma MCAs wako, yani hawana usemi. Yani kiongozi saizi ma MCA wakitoka 27 watakuwa masikini kabisa. Maana kila kitu umechukua wewe, kila kitu. Yani kila kitu. Nataka nikwambie hivi. Mabunge ni mawili gavana. Gavana Mung'aro, mabunge ni mawili. Kuna bunge la kitaifa, kuna bunge la kaunti. Na kila bunge liko na wabunge. Bunge la kitaifa liko na wabunge hawa kina Owen, ambao sasa mkubwa wao ni Rais William Ruto. Ruto atashirikiana na wabunge wa national watengeneze maneno. Na gavana ni ushirikiane na wabunge wako wa kaunti, MCAs, lakini unaacha wabunge wako unaenda unapambana na kina PK kule. Unatembea kwa eneo bunge, unashika mbunge mkifanya maendeleo, unaacha MCAs wako. Hiyo kitu haijaridhisha gavana.
Unatesa ma MCAs wako, ni kitu ya kuhuzunisha. Na ukumbuke ya kwamba mtu akipigania hii kiti, akiingia bungeni, akianguka, kuna kazi zingine hezi akazifanya. Gavana Mung'aro, hii ni kama unawatafutia kifo wakianguka, kwa sababu kuna kazi ya msingi hezi chimba msingi yule kama MCA akiwa ameanguka, hawezi akazungusha watermelon. MCA aliyeanguka hawezi akafanya na M-Pesa tena. Sijui kama mnanielewa. Kwa hivyo ni kama unawatafutia kifo ma MCAs wetu wakianguka, watakuwa na depression. Manake wataanguka ukawa ni maskini, manake umewanyanyasa, hawana pesa. Yaani MCAs mpaka sasa anashindwa na pesa ya kuweka mafuta gari yake kwenda bungeni. Anapanda matri. Hii ni aibu. MCA anapanda matri kibaoni, anaenda bungeni. Gari yake haina mafuta. Sasa kama hana pesa ya mafuta, akianguka hiyo kitu si imemalizika? Unataka kuua viongozi wetu mwaka wa 2027. Tunataka ubadilike, upende MCAs wako, mfanye kazi pamoja kwa manufaa ya wana Kilifi. Asante.
Wana Kilifi County hoye! Wana Kilifi County hoye! Mung'aro. Natokwa na jasho hapa. Nimelemewa, niko neutral, najaribu kukutetea. Nimejaribu kuchukua mic, naona karibu nishikwe koo. Kwa hivyo changamka. So wakati umeenda sana. Najua mada ziko nyingi sana, lakini naomba waheshimiwa tufunge kwa siku ya leo. Tumeanza takriban saa 10:30, mambo ni mengi. Mada zimekuja, kumewaka moto, kimewaka. Kimewaka. So waheshimiwa, ningeliomba session ya leo tuifunge. Director wangu ameniambia anatakikana mahali, time imeenda. Kwa hivyo ningeliomba tuweze kusimama, nimkaribishe Mheshimiwa Justin Ngari, Chief Whip, atufungie kwa maombi.
Tusimame wanabunge, tufunge macho na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kwa jioni ya leo. Tunashukuru Baba kwa sababu umetupa nguvu na uwezo wa kuja katika Bunge la Wananchi. Tupo kwa minajili ya kusukuma viongozi wetu ili watufanyie maendeleo. Yale yote ambayo tumeongea, kama yamekwaza mheshimiwa yoyote atusamehe, lakini lengo kubwa ama lengo kuu ni wapate sauti za wananchi wao na wafanye kile ambacho kinastahili kwa wakati wao ambao wamechaguliwa. Hivyo basi, tukijiandaa kurudi manyumbani, wacha Mungu katutangulie, viongozi wote, direkta wa mitambo, wanabunge wote, waheshimiwa wote, wacha Mungu kawalinde, tuende nyumbani salama salmin, na Mungu utupatie uwezo na nguvu tuweze kukutana tena hapa Jumapili. Pia wananchi tunawaalika katika bunge hili, mguse, muje mchangie manung'uniko ya mioyo yenu, shida za mioyo yenu, matatizo ambayo mnayaona katika kaunti yetu. Hivyo basi tutapata nguvu za kusukuma viongozi wetu ili watuendelee, watuletee manufaa, na manufaa yatakuwa muhimu katika kaunti yetu ya Kilifi na jamhuri yetu ya Kenya. Mungu, nenda ukapige muhuri kila kitu ambacho tumekiomba, ili Baba matakwa ya wananchi yakamilike katika wakati ufaao. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kusadiki. Tuseme amina.